Yesu wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Bwana, asante kwa ajili ya siku ya Jumapili ya mwisho wa mwezi huu. Jina lako libarikiwe kwa sababu pia ni Jumapili ya mwisho wa mwaka huu. Tunayo sababu ya kusema asante kwa umbali uliotuchukua. Asante kwa waimbaji ambao walituimbia ule wimbo wa Ebeneza. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya wazee wa kanisa, mashemasi, watendakazi, washirika, watoto wetu, vijana, mabinti ambao Bwana wamekuwa watu muhimu katika ushirika huu. Tunaposema kanisa ni wao, tunaposema ushirika ni wao, tunaposema ibada ni wao, tunaposema kusanyiko ni wao, tunaposema Deeper Life ni wao. Jehova, pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Asante pia Bwana kwa sababu ni katika mwaka huu umezidi kutupa kupiga hatua, umezidi kutuwezesha kuwafikia watu wengi kupitia neno na siku, kupitia mvua za baraka, kupitia ushuhudiaji wa mtu kwa mtu, kupitia ualikaji na ukaribishaji, kupitia maombi na maombezi. Yote Bwana tunasema asante kwa jina la Yesu. Tumewahudumia walioko nje ya nchi na tumewahudumia walioko ndani ya nchi. Tumewahudumia walioko ndani ya familia na tumewahudumia walioko nje ya familia. Tumefanya mengi katika mwili wa Kristo, tunasema asante. Maana kuna watu wameponywa, kuna watu wameokolewa, kuna watu wametendewa mema ya ajabu. Bwana, utaendelea kutenda kwa jina la Yesu. Tunapokwenda katika ujumbe wa siku ya leo, sema neno na kanisa lako tunasikia. Sema neno na kanisa lako tunasikia. Sema neno na kanisa lako tunasikia. Kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina. Mwambie jirani yako hongera kuwepo Jumapili ya leo. Na wakati unaomba sasa ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka nizungumze ujumbe unaosema kuzikata kamba zilizotushikilia au zilizotushika na kuvukia mwaka ujao. Kuzikata kamba au kuzikata kamba zilizotushika, alafu tunaruka tunakwenda mwaka 2021. Kuna baadhi ya jumbe ni muhimu sana zisikike katika mwaka husika kabla ya kwenda mwaka mwingine. Kwa mfano jumbe kama za utakaso, jumbe za msamaha, jumbe za maridhiano ni jumbe za muhimu ambazo zinapaswa zisikike kwenye mwaka husika na hasa katika kipindi kama hivi ya Desemba, kabla watu waje kuanza mwaka mwingine. Kwa sababu Yesu anasema kama ndugu yako amekukosa mwendee, na akisema nimekosa msamehe. Na Petro akasema ndugu yangu anifuate mara ngapi, anikosee mara ngapi kwa siku nimsamehe? Petro mwenyewe akaongezea uzito katika hoja yake akasema, je, hata mara saba? Yesu akamwambia sisemi mara saba, hata saba mara 70. Yako mambo ambayo watu wanapaswa kuyatengeneza kabla ya kuendelea na maisha, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema makwazo hayana budi kuwapo. Mke na mume anaweza kuwa wanakwazana, na wala si kwa ubaya. Unaweza kukwazana tu kwa sababu mwanamume kakataa kuvaa nguo fulani ambayo mkewe kashapiga pasi. Waulize wanandoa, kuna mambo huko. Mama kaandaa nguo hii, baba anasema ile usivae. Lakini hata na watoto wanaingia kwenye huo mtego. Mama kawaandalia nguo hizo, anasema mama, hizo mimi leo sitaki, na mtoto anapata kinyongo mpaka kanisani hataki kwenda. Mambo kama hayo watu wanayatengeneza mapema. Watu wasisubiri kutengeneza kwa sababu wanasema wanakaribia kufa. Ni jambo zuri kufanya matengenezo kama mwizi msalabani, lakini vizuri kuanza fresh, kwa sababu aliyetupatia hizi siku anazijua kwamba kuna tabia ya siku kuanza kupendeza, kunawili, alafu siku kuanza kuchakaa na kuchoka na kutoweka. Ndio maana Biblia haisemi kila jioni ni mpya. Biblia haijawahi kusema hivyo, kwa sababu jioni siku imeshachakaa. Biblia inasema kila asubuhi ni mpya, kwa sababu ndio siku inaanza.
Ikifika mchana siku inaanza kuchakaa chakaa, ikifika jioni inakaribia kutoweka, ikifika usiku haipo. Kwa hiyo tunapokwenda kuingia katika mapambazuko ya mwaka mwingine tena, lazima tuwe na maandalizi kabla ya kuingia. Ujumbe wangu utaenda zaidi ya maandalizi ya kawaida, kwa sababu pia unapoingia katika mwaka mpya au ulipotoka katika mwaka uliotangulia mwaka 2019, 2018 na sasa uko katika mwaka 2020, unaweza kufanya tathmini ndogo kwamba niko pale pale au nimepiga hatua. Kama uko pale pale, maana yake wewe ni mbuzi uliyefungwa mahali fulani, kwa sababu mbuzi ukimfunga huwa hana uwezo wa kwenda zaidi ya umbali wa ile kamba. Nilimsikia mtu mmoja ambaye huwa anazungumza mambo ya kuhamasisha watu ya mambo ya bajeti, mambo ya biashara na kadhalika, wanajua watu kama hao. Akasema ulifanyika utafiti miaka fulani, kwa sababu tembo anaishi msituni, wakaamua kumchukua tembo mtoto wakamfunga kwenye mti fulani, tangu akiwa mdogo mpaka alipokuwa mkubwa. Walipomfungua ile kamba, yule tembo alikuwa anazunguka pale pale, uwezo wa kwenda mahali pengine alikuwa hana. Anahisi ni kama yeye kamba bado anayo. Umeelewa? Yuko tu hapo hapo. Fuatilia hata baadhi ya kuku, mifugo mbalimbali. Ukiizoesha kamba, ni mifugo michache ambayo ukifungua kwenye kamba utaikamatia mbali. Mingi unakuta inazunguka hapo hapo. Na ndio watu wengi katika ulimwengu wa roho ambao wamefungwa na kamba zisizo sawa, huwa wanazunguka hapo hapo, mambo hayaendi. Sasa kabla hatujakwenda katika mwaka ujao, zinaweza kuwepo kamba ambazo zimetushika kwa miaka mingi. Leo tutakapokuwa tunakwenda kwa kina katika somo hili, kwa neema ya Mungu, tutagundua baadhi ya vifungo, baadhi ya kamba, baadhi ya mikatare, baadhi ya minyororo. Tutaamua kuishughulikia na kuikata mapema kabla hatujaenda mwaka ujao. Sema amina. Tutaikata mapema na nina hakika itakatika.
Amen.
Na tutakwenda katika mwaka ujao tukiwa huru kabisa, na mafanikio ambayo tunayatarajia yatakuwa ni makubwa kuliko yale ambayo tumekuwa nayo. Kuna sababu nyingi za watu kufungwa kamba. Ziko sababu ambazo zinatokana na mambo ya dhambi. Watu wana vifungo, wana kamba kwa sababu ya dhambi zao. Lakini wako watu ambao wana kamba, wamefungwa katika vifungo ambavyo au kamba ambazo hata hawajui sababu zake nini, lakini wamefungwa nazo. Kwa nini? Kwa sababu kamba inazungumzia line. Ukisoma katika Biblia ukaona Biblia inasema watahesabiwa kwa kamba, inazungumzia line, inazungumzia msululu, inazungumzia kizazi. Kuna watu wengine huenda hatujui, lakini ukweli ni kwamba wewe ambaye tunakuona leo, wewe ambaye tunakuona leo, kama wewe ni mwanamume, ni babu yako au baba yako au babu wa baba yako ndio wewe. Huwezi kutoka kwenye laini hiyo. Kama wewe ni mdada, ni mama yako, ni bibi yako, au bibi wa mama yako, au bibi wa bibi, ndio wewe. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa nasaba. Sasa kuna vitu ambavyo vinakubaliwa hata kwenye sayansi. Akikutwa mtu ana athma, ana pumu, anaulizwa, je, kuna mzazi wako ana pumu? Anasema hamna. Anaambia, je, kwenye familia yenu kuna pumu? Kwa sababu pumu inaweza kuwa iliwahi kumshika babu yako, lakini haikumshika baba yako, haikumshika shangazi yako, lakini ikaja kukamata wewe. Kwa sababu wewe ni wale wale. Yaani wewe kama sio yule babu basi yule baba. Hata kama hujafanana naye vitu vingine DNA, chembe chembe zako na vinasaba vyako vinakutambulisha wewe ni wa ukoo ule. Sasa kama kuna vitu ambavyo viliwashika watu wa ukoo ule, ni rahisi na wewe kukushika.
Kwa mfano mdogo tu, kafamilia kadogo wakati kalikuwa kanaanzaanza, kafamilia ka Ibrahimu, baada ya Ibrahimu kutoka kwa Tera babake, Ibrahimu akaanzisha familia. Alipoanzisha familia, Ibrahimu akamzaa Isaka na Ishmaeli. Isaka akamzaa Yakobo na Esau. Vizazi viliendelea. Lakini kwa sababu Isaka ndio Ibrahimu, Yakobo ndio Isaka, Esau ndio Isaka. Unajua kilichotokea? Kamba ambayo ilimfunga Ibrahimu, Isaka alifungwa nayo bila ya kuomba. Umeelewa?
Amen.
Ibrahimu alifungwa na kamba ya kukosa ujasiri wa kumkiri Sara kuwa ni mkewe. Kwa hiyo akasema uongo. Alipoulizwa, ukisoma katika sura kule ya 20, alipoulizwa kwamba huyu Sara ni mkeo, akasema ni dada yangu. Akasema na kitu nusu. Maisha yakaendelea, Ibrahimu Mungu akamtetea, akamkemea mfalme mwovu kwamba asimchukue Sara. Akazaliwa Isaka. Isaka naye akaoa. Alipooa naye akaenda katika nchi ya kigeni, sababu zile zile zilizomkamata Ibrahimu. Ibrahimu aliogopa kusema Sara ni mkewe, anasema kwa sababu Sara ni mzuri, nikiwaambia ni mke wangu wataniua na watamwacha yeye hai. Akamwambia Sara, hebu nitendee mema kwa ajili ya uhai wangu, wakikuuliza wewe nani yangu, sema wewe dada yangu. Ibrahimu, unapataje moyo wa kuvumilia machungu? Watu wanambeba mkeo wanampeleka kwa mwanamume mwingine. Isaka naye akaja kudondoka mle mle bila hata kupanga. Kamba iliyomshika Ibrahimu ikamshika na Isaka, naye akajikuta anaogopa watu ambao wanamtaka Rebeka, naye akasema huyu ni dada yangu. Kulikuwa na kama kaukweli fulani, lakini kale kaukweli kalikuwa si kakweli, kwa sababu kaukweli kadada binamu na mke ilikuwa ni kubwa zaidi. Sema amina.
Amen.
Ni kweli dada binamu ambaye ni nyama ya hamu, lakini mke ni kubwa zaidi. Umeelewa? Na sio kwamba baada amekuwa dada yake, ameshakuwa mkewe. Lakini kwa sababu Isaka ndo Ibrahimu, katatizo ambacho kalimkamata Isaka, kalimkamata Ibrahimu na kakamshika na Isaka. Hatimaye akazaliwa Yakobo. Yakobo naye ilifika siku fulani tena mbele ya baba yake kabisa, yani mbele ya baba yake, mbele ya baba yake kabisa, yuko mbele ya Isaka, anaulizwa, wewe ni mwanangu Yakobo? Wewe ni mwanangu Esau? Yuko mbele ya baba yake kabisa, sio yuko mbele ya watu baki kama wale ambao walitangulia kule, walikuwa mbele ya watu ambao wanawaogopa. Yeye yuko mbele ya baba yake, yani Yakobo yuko mbele ya Isaka. Sasa anaulizwa, wewe ni Esau? Yeye uongo wake ulipitiliza mpaka mikono aligeuza, mikono ikawa ya Esau, nguo zikawa za Esau, harufu ikawa ya Esau. Yaani uongo wake, uongo wa mjukuu unakuwa mbaya kuliko wa babu. Kifungo cha mjukuu kinakuwa kibaya kuliko cha babu. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanasema, yaani unavyomuona huyu ni babu yake, ana tabia za kupitiliza za baba yake na babu yake. Kwa hiyo wakati mwingine mkiona watoto wenu wanawasumbua, anzeni kuuliza babu zao walikuwaje, bibi zao walikuwaje, shaka zao walikuwaje. Mnaona watoto hawatulii, mapepe kweli kweli, wale ni wale kina bibi. Na ile spirit inaendelea. Wasipofanyiwa ukombozi, ile line, ile kamba isipokatwa, huyo mtu anaweza kuendelea kuwa hivyo maisha yake yote. Katika kitabu cha Mithali sura ya 5 mstari wa 22, Mithali 5:22. Katika Mithali 5:22 anasema, maovu yake yeye yatampata mdhalimu, naye atashikwa kwa kamba za dhambi zake. Wanashikwa na kamba za ulevi wao, wanashikwa na kamba za ukahaba, wanashikwa na kamba za uongo. Unajua hata unajua, ngoja tusioneane aibu, lakini nimekuwa nikikaa na watu Na wananiambia mchungaji, imebidi pia niseme uongo, pia niseme uongo, usiseme uongo. Hizo ni kamba. Hizo ni kamba. Anasema watashikwa na kamba za maneno yao. Kwa nini unashikwa na kamba za maneno yako? Kwa nini unashikwa na kamba za dhambi zako? Kwa nini unashikwa na kamba za ukoo wako? Kwa nini unashikwa na vitu hivi? Unashikwa kwa sababu vitu vinavyotamkwa huwa havifi, huwa havipotei. Kwa hiyo ni lazima uwe makini kwamba hapa nilipo niko huru au siko huru. Ndio maana Yesu alipokuja akasema, nakuja kuwatangazia watu uhuru wao, kwa sababu watu wameshikwa na vitu vingine ambavyo hata wao wenyewe hawajui kama wameshikwa, hawajui, lakini ndivyo ilivyo, mpaka wasaidiwe kidogo. Wasiposaidiwa, zile laini zinaendelea kuwashikilia. Shangazi yake ndivyo alivyokuwa, mjomba wake ndivyo alivyokuwa, baba yake ndivyo alivyokuwa, ndivyo alivyokuwa ndugu zake. Na imechukuliwa jambo la kawaida wakati ni uharibifu. Ni heri kushikiliwa na kamba za mema, ni heri kushikiliwa na kamba za uzuri, ni heri kushikiliwa na kamba za baraka, lakini kushikiliwa na kamba za laana. Kamba zinashikilia watu kizazi hadi kizazi. Tazama, wakati unapoanza kupanga mipango ya kimaendeleo, una vita ya namna gani? Ukiona unapoanza kupanga mipango ya maendeleo kuna vita fulani inatokea kwenye hayo mambo, ili kwamba yasiwe, ujue kabisa hizo kamba zipo kwenye ukoo wenu. Unapanga kununua gari, unashangaa, na hata ukinunua ni mbovu. Ni kwa sababu tayari kuna kamba ambazo hazitaki mmiliki magari. Ukigundua unataka kufungua duka, unataka kufungua mgahawa, unataka kufungua biashara fulani, kuna kitu kinajitokeza kinavuruga. Angalia kwenye ukoo, angalia kwenye familia, angalia kwenye ndugu, wangapi wana maduka. Ujue tayari kuna hizo kamba zinakataa, zinakuvuta ubaki na wao. Na hili jambo linatokea hata kwenye maisha ya wahubiri. Shetani anawakatalia hata wachungaji wasio na magari. Kanisa linaweza likapanga lifanye kitu kwa ajili ya mchungaji, kunatokea jambo lingine, pesa zinaenda, kwa sababu kamba za huko kwao zinakataa. Wana asili ya kufanikiwa lakini hawafanikiwi. Kuna makamba yanakataa. Wakati mwingine shetani anakuletea moyo wa kusema, hivi vitu si vya msingi. Ngoja nikwambie, kuwa na gari ni kitu cha msingi. Mwambie jirani yako, kuwa na gari ni kitu cha msingi. Kwani wengine wanao usema eti mchungaji, hiko sio kitu cha muhimu. Shetani ametengeneza hizo kamba. Wazee wetu walikuwa na bidii za kutafuta, lakini wakajikuta wameishia kujenga nyumba za kuishi wao, ndio mwisho hapo. Zaidi ya hapo hamna. Sasa tunataka kupiga hatua. Nasema tunataka kupiga hatua. Mwambie jirani yako tutapiga hatua. Mwambie mwingine tutapiga hatua. Yaani shetani apende asipende, tutapiga hatua. Kuna kamba za aina nyingi ambazo zimewashikilia watu. Kuna watu wenyewe wanajua kabisa kwamba tunapozungumza wakati kama huu au wanaposikia ujumbe kama huu, wanajikuta kabisa wamezingirwa na kamba zinazoashiria mauti. Lazima tuzikate. Kuna watu wanajua wameshikiliwa na kamba ambazo zinawazuia kutengeneza mafanikio, zinawazuia kuolewa, na ni wadada wazuri tu. Wanaolewa ambao wana tabia mbaya, wanaolewa ambao wana tabia isiyofaa, wao wana tabia nzuri, wamelinda usichana wao, wamejilinda tangu wameokoka, lakini shetani hataki waolewe. Alafu shetani anawaletea watu, anawaambia, yani kwa umri wako usipozaa wewe ndio uolewi tena, wala sio mtu wa kutokuolewa huyu, sio. Lakini shetani anaamua kumshika kwenye hiyo kamba, amemfunga hapo kwamba huyu hawezi kuondoka hapo.
Na ndio maana ni muhimu sana kuyaangalia maisha yetu. Ndio maana ni muhimu sana kwa kanisa, hata ushirika kama ushirika, kanisa kama kanisa, lijiangalie tumefungwa kamba mwisho mpaka wapi. Kwa mfano, kanisa likifika watu 100 linabaki na idadi ya watu 100 miaka 10 ijayo, miaka 30 ijayo, lazima tusuke kwamba kanisa kwa nini halikui? Kwa nini halizaliani? Kwa nini haliwezi kukua? Kama kuna watu 100 na wale watu 100 wakiamua kila mtu kuja na mtu mmoja, zitakuwa 200. Kwa nini miaka 10, miaka 20, miaka 30, jamaa wamebaki na washirika hao 100, 120, na wanasema yena yena tunaenda mbinguni. Tunapofanya zile huduma, roho nyingi za watu zinaokolewa. Na ndio mapenzi ya Mungu kuziokoa roho. Sio kubaki na roho 100 tu na kujitia moyo na kusema Nuhu aliingiza watu 8 mbinguni, mimi nikiingiza 100 wengi. Nuhu alipokuwa anaishi walikuwa watu wangapi duniani? Na wakati unaishi wewe kuna watu wangapi duniani? Je, walifika watu milioni 2? Wewe unaishi kwenye mji wenye watu milioni 2, hapo na kanisa la watu 8. Sasa lazima umuulize Mungu. Mzee Kumu siku moja alituhubiria akasema hivi, kama tumekupa kazi ya Mungu tukakupeleka mahali, alafu miaka 10 haikui, miaka 20 haikui, sisi tunatafsiri kwamba hiyo kazi Mungu amekukataa. Na watu hawastuki. Na kama tumekupeleka mahali baada ya miaka 3, 4, 5 kunakuwa na ukuaji, hata kama sio ukuaji wa kasi, lakini kuna watu 10, kuna watu 20, yaani kila mwaka kuna ukuaji. Tunajua kwamba huyo mtu Mungu amemkubali. Sasa lazima pamoja na uaminifu wetu mbele za Mungu, pamoja na kushupaza shingo, pamoja na kusema sisi tuko tayari, hata tukiingia wenyewe, tuna watu wangapi katika miji yetu? Kwa nini tusikue? Tunataka kukua, tunataka kuongezeka, tunataka kuwa na mega church, kwa sababu roho zilizopo kwenye haya makanisa mengine ndizo roho ambazo zinaweza kuwepo kanisani kwetu. Tena wakati mwingine sisi tunaweza kuwa na mafundisho mazuri zaidi kuliko yale, lakini kwa sababu hatuna approach nzuri, labda hatuna ukaribishaji mzuri, hatuna ualikaji mzuri, hatuna mikutano mizuri, hatuna waimbaji wazuri, hatuna pia vinanda wazuri, hatuna wahubiri wazuri, tunafanya watu wasifurahie kukaa na sisi. Ndio maana tunasema kama kuna mtu ana karama ya uimbaji lazima aimbe. Kama mtu ana karama ya ualimu lazima afundishe. Kwa sababu hivyo vitu ndio vinafanya kanisa likue. Ukikuta kanisani hakuna karama mbalimbali, kanisa likue. Inabaki kwenye karama yake moja ya ualimu, hakuna karama ya utume, hakuna karama ya uponyaji, hakuna karama ya unabii, hakuna karama ambazo zinaleta mafanikio kwa watu. Watu wanakimbia mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo ni lazima tuangalie wapi tumeshikika, wapi tumekamatika, wapi tumechelewa, ili kwa neema ya Mungu tuweze kufanya kile kinalowezekana, tutoke na tuweze kuyafurahia maisha mapya. Katika Ayubu sura ya 4, Ayubu sura ya 4 mstari kuanzia wa 19 hadi wa 21. Ayubu sura ya 4 19 hadi 21. Je, si zaidi sana hao wakaao katika nyumba za udongo? Anataja wanadamu hapo. Nyumba za udongo sio zile nyumba unazojua wewe za tope. Nyumba za udongo hapa inamwakilisha mwanadamu. Biblia inasema nyumba zetu za udongo zinaugua na kadhalika. Si zaidi sana hao wakao katika nyumba za udongo ambazo misingi yao i katika mchanga, hao waliosetwa mbele ya nondo. Angalia mstari wa 20. Kati ya asubuhi na jioni huvunjwa huvunjwa, waangamia milele, wala hapana atiae moyoni. Watu wanaangamia, watu wanaendelea kuwa maskini, watu wanaendelea kupiga mark time, hakuna anayetia moyoni. Kwa nini? Angalia mstari wa 21. Je, kamba ya hema yao haikung'olewa ndani yao?
Hizo kamba ambazo ziko ndani zimewashika, hazikung'olewa. Wafa kisha hali hawana akili. Watu wanapoteza mpaka uhai, wala hakuna mtu anayejali hilo, kwa sababu zile kamba zilizoko ndani yao, Biblia inasema hazikung'olewa. Hizi nyumba za udongo, binadamu wanaweza kujikuta wamefungwa na wakafungika, na hakuna anayestuka. Wameshikwa kwenye hizo kamba, hakuna anayestuka. Wanaamka asubuhi, maisha ni hayo hayo, pumu ni hizo hizo, hali ni hiyo hiyo, hawasuki. Wanasema, Biblia inasema kwa sababu ya zile kamba wamekuwa ni kama watu wasio na akili. Wanaridhika tu kubaki na biashara vya kuuza vitu vidogo vidogo ambavyo haviendelee. Nisikilize, kuanzia biashara ndogo ndogo ni msingi mzuri, lakini kubaki na hako ka biashara kanjugu, mtaji wako 10,000 miaka 10 umefungwa. Kwa sababu kama ulianza na njugu ya mtaji 10,000 kwa miaka 10 iliyopita, tunatarajia baada ya miaka 10 mtaji wako wa njugu sasa upo kwenye kilo 100 au tani 1. Kama wewe unaweza kuwa unauza njugu na unanunua njugu mjini na umefanya biashara kwa miaka 10 au miaka 5, watu wengi wameshaanza kujua wewe ni muuza njugu. Kwa nini usianze kuanza kuchukua njugu na ukauzia watu wengine jumla? Lakini unamkuta mtu kabaki na kabiashara kake kamtaji 10,000 miaka 20 au umri wote wa maisha yake na astuki. Sasa hata kama tutakuombea Bwana mpe utajiri, ndugu yangu, mtaji wa shilingi 10,000 na miaka 10 imepita na hamna hata hela unaweka, utajiri utautoa wapi? Gari ya milioni 10 20 utainunulia wapi? Lazima vitu vile vinaongezeka. Ulikuwa unauza juisi chupa 5, baada ya miaka 10 unatuelezea sasa unauza chupa 100 200 na unaboresha. Umeelewa? Kwa sababu ni kitu kinakwenda, kwa nini usiboreshe? Ulikuwa unatumia chupa za kuokota okota, ufikie mahali una chupa zako mwenyewe. Upo kwenye kifungo, na ndio maana haikusaidii na wala usituki. Rais anauza juisi kama wewe, Mo anauza juisi kama wewe, au hatujui kama anauza juisi na wao. Lakini tazama wanapoboresha, utasema ni matajiri. Hawakuanza na utajiri, walifika hapo kwa sababu kulikuwa na mahali walipoanzia. Lazima tuboreshe. Lakini unajikuta wewe umebaki katika engo hiyo hiyo, yaani usituki kabisa, kwa sababu unapata chakula, unapata nguo, unasema nimeridhika. Hapana, lazima tukufungue, lazima hizo kamba zikatwe ili usibaki tena kwenye hiko kifungo. Wewe unafikiri unafanya kazi mpendwa, mshahara wa 300,000 kwa miaka 10, miaka 20, unatarajia kuwa na utajiri? Wakati ile tu ukipata moja kwa moja na kwenda kwenye chakula, moja kwa moja na kwenda kwenye mavazi, utabaki hapo. Utabaki hapo. Sasa unakuja kwa balaa ukistaafu. Lakini kama ungeongeza thamani, ungestuka ukasema maisha yangu ni zaidi ya hii kazi, kuna vitu vinaweza nikafanya mbele za Bwana. Utashangaa utapata matokeo. Sasa nataka nikuonyeshe mambo mawili tu. Sehemu ya kwanza, aina mbalimbali ya kamba zinazowafunga watu. Aina mbalimbali za kamba ambazo watu wamefungwa nazo. Alafu sehemu ya pili nitakuonyesha namna ya kuzikata kamba za aina zote ambazo si njema.
Namna ya kuzikata kamba za aina zote ambazo si njema. Sasa acha nianze kuonyesha aina mbalimbali ya kamba, utashangaa. Utashangaa. Naanza kusoma kitabu cha Hosea sura ya 11. Naanza kusoma kitabu cha Hosea. Hosea sura ya 11. Ukishatoka Daniel unakwenda Hosea. Hosea sura ya 11. Nasoma mstari wa 4. Hosea 11:4. Nalivuta kwa kamba za kibinadamu, kwa mafungo ya upendo, nami nalikuwa kwao kama hao waondoao kongwa tayani mwao, nikaandika chakula mbele yao. Anasema nalivuta kwa kamba za kibinadamu. Kama kuna kamba za kibinadamu, pia kuna kamba za kishetani. Kama kuna kamba za upendo, umeona hiyo hapo? Anasema naliwavuta hata kwa kamba ya upendo. Kama kuna kamba za upendo, pia kuna kamba za chuki. Nataka uelewe hapa. Binadamu kuna aina mbalimbali za kamba kwenye maisha yao. Zikiwa za upendo ni jema, lakini zikiwa na kamba za chuki kwenye ukoo inakuwaje? Zikiwa kamba za chuki kwenye ndoa inakuwaje? Zikiwa kamba za upole na unyenyekevu ni nzuri, zikiwa kamba za hasira, uchungu kama aliyokuwa nao Esau juu ya ndugu yake Yakobo inakuwaje? Anasema nami naliwavuta kwa kamba za kibinadamu, naliwavuta kwa kamba za upendo. Nataka nikwambie kuna kamba za kichawi, kuna kamba za majini, kuna kamba za Lusifa mwenyewe. Ukisoma katika Luka, Biblia inasema yule mwanamke aliyekuwa na kibiongo alipotokea mbele za Yesu, watu wote duniani walikubali ya kwamba kibiongo cha yule mama ni cha kuzaliwa na ni cha kawaida. Umeelewa hiyo? Lakini Yesu alipomwona yule mama akamhurumia, kwa sababu kile kibiongo ilikuwa ni kamba iliyotengenezwa na shetani iliyokwenda kumfunga kati ya mgongoni na kifuani, mgongo ukafutuka. Yesu akawaambia Mafarisayo, je, haikumpasa huyu mama aliyefungwa na Ibilisi kwa miaka 18 afunguliwe leo? Unaelewa? Unaweza kuwa umetokea kijiji fulani na watu wameshafunga kamba kwamba watu wa ukoo huu, watu wa familia hii, mwisho hapo. Na mara nyingi wanafanya vitu hivyo watu ambao ni washirikina, watu ambao ni wachawi. Na kwa taarifa yenu, ni familia chache duniani ambazo tunamshukuru Mungu ambazo hazina uchawi. Lakini kwa huko Afrika hamna familia hata moja isiyo na ushirikina. Sasa hapo patofautishe. Ziko familia za Kiafrika ambazo hazina uchawi kabisa, ikiwemo familia ambayo nilitokea. Sijui kama kuna wachawi nyuma yangu. Lakini niambie, nyinyi kwenye familia yenu hamna washirikina? Ushirikina ni kwenda kwa waganga kienyeji. Ushirikina ni kutumia tumia madawa ya waganga kienyeji, kwa wapunga pepo, kuangalia nyota. Wewe una watu wa namna hiyo? Una watu wa namna hiyo? Sasa kama wakienda kule wakaambiwa wewe ndio unasababisha mambo yao yasiende, kwa nini hao wasikushughulikie? Wangapi ambao kwenda kupiga ramli nione mikono yao? Maana mimi sijui ramli ikoje, lakini wewe kusikia. Maana nimesoma kwenye Biblia. Hivi ramli unauliza nini? Unauliza nini mganga? Mambo yangu hayaendi. Si ndio? Alafu mganga anakuambia, yaani wewe mambo yako hayaendi ni kwa sababu ya pale. Si lazima muombe msaada. Umwambie sasa nifanye fanyeje hapa? Anakuambia kalete kuku, kalete kuku mweusi, kalete jogoo ambaye hana ndevu, hajamea bado kile kidevu cha chini. Vyote unapeleka. Alafu anakuambia sasa tunamfunga.
Sasa kama anaweza kumfunga wewe, anaweza kushindwa kufunga wewe. Kwa mfano sisi kwetu kuna kitu kinaitwa kufitika. Kufitika, kuna aina fulani ya uchawi unafanyika kwetu. Mtu anachukua kamba, anafunga fundo la kwanza anafitika, anafunga fundo la pili anafitika. Akikufunga na saba uchomoki. Wana uwezo kuifunga hata mvua hiyo wakati wananemanema watoto wao, wana uwezo kuifitika ile mvua ile. Ile mvua inafungwa mafundo saba inyeshi. Usidhani hiyo upako wa mvua alikuwa nao Elia peke yake, kuna wachawi wanao. Sasa jaribu kuwaza kama amekufitika, mwambie jirani yako hujafitikwa. Lenga tumfitike. Unajua maana yake hiyo? Acha tumfunge. Wakikufitika huko mjini utakuwa unazunguka, ukipata pesa unalewa, mpaka siku utarudi kijijini kwenda kufanya shughuli kama wao. Na mimi nimeona watu wa kabila langu walikuwa wanaishi mjini, wengi sasa hivi wako vijijini, wameshindwa maisha, na walikuwa na maisha mazuri. Walifutikwa, walifungwa. Sasa ziko kamba za kibinadamu, ziko kamba za kichawi, ziko kamba za kimapepo, ziko kamba za majini. Na wachawi wanajua kinachokisema kuliko kanisa tunavyojua. Wanga wanajua vizuri. Wanafunga matumbo ya watu wasipate watoto, wanafunga viuno vya watu wasipate watoto, wanafunga ndoa za watu, wanafanya vitu vingi vya ovyo. Lazima tuchukue hatua kwa jina la Yesu. Anasema niliwafunga kwa kamba za kibinadamu, niliwafunga kwa kamba za upendo katika nia nzuri, lakini kwa upande wa pili wanafungwa kwa kamba za kishetani, kamba za kichawi, kamba za chuki. Nisikilize, hapa kanisani wako watu ambao hawazungumzi na ndugu zao, na ukiuliza ugomvi ni nini, hamna sababu ya msingi. Na kama tukiwa waaminifu tunaweza tukatoa hizo shuhuda. Unakuta baadhi ya ndugu zenu hamzungumzi nao, hata ukiangalia sababu ya msingi hamna. Ukiuliza kwa nini hamzungumzi, ah, yule anajifanya anajua. Na ukiuliza sasa, yule anajifanya anajua. Hizo ni kamba za chuki. Shetani ameshawabebesheni. Mtu na ndugu hawazungumzi. Na siku moja nikakutana na watu nikaanza kuambia, mbona fulani na fulani hawazungumzi? Mbona fulani na fulani hawazungumzi? Anasema hawazungumzi kwa sababu yule alipopata shida yule hakwenda. Ndio hiyo. Sasa tunapokuwa sasa tuzungumzi tena kwa sababu sikuja kwenye shida yako ndio nitakuja kwenye ile nyingine. Si tuzungumze ili shida ijayo nije. Hatuzungumzi naye mchungaji kwa sababu msiba wa kwanza umetokea hajaja, msiba wa pili hajaja, msiba wa tatu hajaja. Hatuzungumzi naye. Sasa msipozungumza naye ndo haji kabisa. Nyie mmefungwa kwa kamba za chuki, mwangalie jirani yako anafananaje. Chuki za kibinadamu kabisa mmefungwa nazo. Una watu wangapi huongei nao? Una watu wangapi huwezi kufika kwao? Kwa sababu ya chuki za kibinadamu zimepandwa. Na wao ambao wanafanya mambo hayo wanafurahia, wanasema tumefanikiwa sasa hivi, yeye na mdogo wake hawaongei, yeye na kaka yake hawaongei. Wakati mwingine unakuta hata mume hata mke na mume wanajikuta ndani hawaongei. Yaani wanaandikana vikaratasi. Nataka hela ya mboga. Mwanaume anaacha. Fuatilieni jamani, haya mambo sio uongo. Sio mambo ya uongo haya. Kamba ya chuki imefungwa kati ya mke na mume. Wengine kwa taarifa yenu naona bado kwenye ndoa wanalala vyumba tofauti. Wapo hivi. Usiangalia watoto, angalia watoto. Sio kakae kwako. Kamba ya kibinadamu ya chuki imefungwa. Uonekane tofauti. Tunapoendelea kuziangalia kamba mbalimbali, tunasoma katika Ayubu sura ya 36. Ayubu sura ya 36 mstari wa 8. Ayubu 36 mstari wa 8. Kuna kamba zingine ni mbaya sana, na ni maombi yangu hautafungwa na kamba za namna hiyo kwa jina la Yesu. Ayubu 36 mstari wa 8 anasema, nao wakifungwa kwa pingu. Wamefungwa kwa nini? Wakitwaliwa kwa kamba za mateso. Kuna mtu amefungwa na kamba za magonjwa, Akipona typhoid inakuja malaria. Akipona malaria, typhoid. Ukitaka typhoid, malaria. Ukitaka malaria, UTI. Ukitaka UTI, uvimbe. Ukitaka uvimbe, mgongo. Ukitaka mgongo, maumivu. Ukitaka maumivu, sikio. Ukitaka sikio, ngozi. Ukitoka ngozi, jicho. Wamefungwa kwa kamba za mateso. Yaani kila anapoamka kuna kitu fulani kinauma kwenye mwili. Anapimwa magonjwa yote makubwa makubwa, hana HIV, hana si sukari, hana si figo ziko vizuri, hili liko vizuri, lakini hamna siku anainuka anasema leo namshukuru Mungu najisikia niko physically fit. Anasema wameshikiliwa, wamekamatwa kwa kamba za mateso. Sio kila mateso tunapaswa kuyakubali kirahisi. Oh, vipi maumivu? Ah, unajua mchungaji, umri. Mbona kuna watu wana umri wako hawana maumivu hayo? Usikubali. Paulo mtume anasema kama nilivyo sasa Paulo mzee, mbona aseme nina maumivu ya kiuno, nina maumivu ya mapaja na maumivu ya nyonga? Na shetani anatufanya tukubali na hii kirahisi kamba zake. Hata anatumia kwa kupitia wataalamu wa afya, anasema unajua haya maumivu unayasikia hayo ni kwa sababu wewe ushakuwa mtu mzima. Mbona Musa miaka 120 hakuwa na maumivu? Kwa hiyo kama shetani analeta shida kwenye macho, lazima umkemee. Lazima umwambie shetani, hizi kamba zako za upofu, macho kuwasha. Juzi amenipigia mshirika mmoja ananiambia, yaani baba, macho yananiwasha mpaka anabandika vitango, yale matango mabichi, macho hayaachi kuwasha. Nikamwambia weka mkono kwenye macho. Nilipokemea yale macho yakaachia. Kumbe kuna kamba za muwasho zimewekwa. Ukijikuta kama watu mama amejikuna huku, mama amejikuna huku, hata uone aibu mbele za watu. Yaani unajikuna tu, unajikuna huku tu. Wewe una kamba za ugonjwa wa ngozi. Lazima zikatike. Lazima zikatike. Unajikuta wewe huna amani. Dawa unazotumia wengine ndio hizo wanapona. Dawa unazotumia wengine ndio hizo zinawapa nafuu, lakini kwako hazitaki. Kwa nini? Kwa nini upate nafuu? Hiyo ni kamba, lazima ikatike. Kamba ya mateso inaitwa. Watu wanateseka, tuliposoma kule nyuma asema watu wanateseka mpaka watakapoangamia. Niliwahi kumsikia mhubiri mmoja, hizo kamba shetani akiziingiza kwa mtu anataka kumuua miaka 5 ijayo. Sasa najua nikitaka kumuua miaka 5 ijayo, nisipoanza kumpa magonjwa mapema mapema, watu watashangaa kifo chake kimetokana na nini. Kwa hiyo anaanza kumpa magonjwa mapema, leo ugonjwa huu, kesho ugonjwa huu, kesho kutwa huu, tudogo huu, kesho anaanza kumpa magonjwa mapema mapema. Watu wanaanza kukubali kwamba huyu alikuwa mgonjwa mara kwa mara. Sasa lazima tukatae. Angalia pia kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 18 mstari wa 4. Zaburi ya 18, aina mbalimbali za kamba za kishetani. Zaburi 18:4, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Zinaitwa nini? Zinaitwa nini? Kamba za mauti. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, yeyote awe mshirika wetu, awe mzee wetu wa kanisa, kamba yoyote ya mauti iliyokuzunguka tunaikata leo. Unaota unakufa kufa, unaota mwili wako kama unakuacha. Kwa mfano usiku wa leo nilihuzunika kabla sijaamka alfajiri. Nimeota nimeletewa taarifa ya rafiki yangu mmoja, sio Mkristo lakini nampenda sana rafiki yangu, tunaheshimiana sana. Naletewa taarifa kwamba amekufa kwa ajali. Nilijikuta nimeanza kama kulia kwenye ndoto, kulia kwenye ndoto, nikuja kustuka hivi. Nikasema nakataa kwa jina la Yesu. Na pia nitamkatalia shetani hapa kwa jina lake huyo mtu. Na nikitoka hapa nitampigia swali na kumpigia asubuhi asubuhi itakuwa sio nzuri. Nitampigia kumsalimia afu kumwambia Bwana nakuombea kwa sababu naona vitu ambavyo sio vizuri nataka kufuata. Anasema kamba za mauti. Wewe unaota huko makaburini, unaota majeneza, unaota umevaa sanda, si umeota, yani ndio ndoto zinakufuata wiki ya kwanza, ya pili, ya tano, zifutilie mbali. Zikatilie mbali. Zaburi ya 116. Zaburi ya 116.
Zaburi ya 116 mstari wa 3. Biblia inasema, Zaburi ya 116 mstari wa 3. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Nataka hapa utulie kidogo. Kuna watu wanapata mateso yanayotoka kuzimu moja kwa moja. Yaani kuzimu ikifomu kitu, wao ndo wanakuwa wa kufanyiwa majaribio. Unajua kuna watu waelewi ninachokisema. Hawa madaktari hata wanapotengeneza dawa, kuna wale watu ambao wanatumiwa mwanzoni kufanyiwa utafiti. Na shetani anapotengeneza magonjwa kule kuzimu, kuna watu wa mwanzoni ambao ndo anaanza kuwapelekea. Unaona hata corona alianza na Wachina. Sasa anasema shida za kuzimu zitanipata. Kwa hiyo unakuta mtu haelewelewi vyanzo matatizo yake, haelewelewi vyanzo vya kukataliwa, haelewelewi vyanzo vya mateso yake. Kumbe kuzimu ikiibua tu tatizo wanamwekea kichwani. Haelewelewi, lakini anakuta mambo hayaendi. Ni mambo ya kutisha mno. Unakuta wachawi wanajifunza uchawi, wanataka kuja kufanyia majaribio kwa wanao, wanataka kuja kufanya majaribio nyumbani kwako. Nataka nikwambie leo nilikuwa naomba wachawi watakaofanya majaribio katika eneo hili mwaka 2021 utaona wanaanguka chini. Kwa sababu hizo njia zao tunazikatilia mbali. Watu hawezi kufanya majaribio kwenye maisha yako bwana. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, usifanye majaribio kwenye maisha ya watu. Lakini unajua vinyozi wengi wamefanya majaribio kwenye vichwa vya watu waliowapunyua punyua huko wakapunyua. Anasema shida za kuzimu zimenipata, kwa sababu kuzimu ndio mzalishaji wa matatizo yote ya kishetani duniani. Kuzimu ndio mzalishaji wa shida zote zilizo duniani. Mzalishaji wa mauaji, mzalishaji wa ujambazi, mzalishaji wa zinaa, mzalishaji wa usherati, mzalishaji wa mapombe, zinabuniwa kuzimu. Ndio wazalishaji. Tunga Zaburi anasema hizo shida zimenipata, nasema hazitakupata wewe kwa jina la Yesu. Nasema hazitakupata shida za kuzimu kwa jina la Yesu. Tunajua kuzimu ya duniani ipo, kuzimu ya kipepo ipo, kuzimu ya wachawi ipo. Makao ya mashetani, wachawi wanakokutana kwenye vikao vyao vipo, na wanapotaka kufanya jaribio la jini fulani lazima waliingize kwa mtu na waone lile jini linachokifanya. Wanatengeneza jini la mtu kumwaga tu mate, anamwaga maudenda tu anamtupia. Alafu wanafuatilia asubuhi anaanza kumwaga madenda, sasa hivi imekubali. Shida za kuzimu. Wanatupia tu mapepo ya kifafa. Sasa hivi imekubali, imeshamwangusha. Shida za kuzimu hazitakupata kwa jina la Yesu. Isaya 34. Isaya 34 na mstari wa 11. Isaya 34:11. Isaya 34:11. Kati na nungu watamiliki, bundi na kurungu watakaa huko, naye atanyosha juu yake kamba ya ukiwa na timazi ya utupu. Mambo mabaya haya. Jaribu kuwaza, mtu akifungwa na kamba za ukiwa, anaolewa na mume wa kwanza, mume anafariki. Anaolewa na mume wa pili, mume anafariki. Anazaa mtoto wa kwanza, anafariki. Anazaa mtoto wa pili, anakuwa mtu mkiwa, anabaki peke yake, anakuwa mtu wa huzuni. Na sio kwamba mambo hayatokei watu, yanatokea sana. Hata juzi tulikuwa tunaongea na binti mmoja, akawa anatueleza historia ya mama yake, kwamba baba yake alifariki, mama yake akaolewa na mwanamume mwingine naye akafariki. Yaani vitu vya ukiwa, vitu vya huzuni. Unapata marafiki siku mbili tatu wanakupenda na kutembelea, ghafla wanakukataa hata hujui sababu. Kwa sababu kuna kamba ya ukiwa, kuna kamba ya huzuni. Unaanza kupata fedha, unaanza kununua nguo nzuri, unaanza kuvaa nguo nzuri, mara ile kazi inaharibika, unabaki mtupu, huwezi kuvaa tena nguo nzuri.
Unaanza kurudia viungo vyako vile vya zamani zamani ambavyo ulishaanza kuviacha. Mtu amevikwa kamba ya utupu, amefungwa kamba ya ukiwa, hana marafiki wazuri. Hata akipata shida na anaweseka, nani wa kumkopa? Nani wa kuongea naye? Nani wa kumpigia simu? Hayupo. Na hata wale ambao wanadhani marafiki zake, akiwapigia simu wanamwambia tunakuja, hawaji. Akiulizwa hii shida nilipopata, umempigia simu nani? Nimempigia fulani, alisema atakuja, hajaja. Nimemwambia fulani akasema nitakutumia, hajanitumia. Yaani anabaki mkiwa. Haitatokea hivyo kwa washirika wetu kwa jina la Yesu. Nasema haitatokea kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kama unagundua ya kwamba unapata marafiki wazuri, halafu hata hamna sababu ya msingi wanapotea mikononi mwako, marafiki walikuwa wanakusaidia, kuna kamba ya ukiwa. Marafiki ambao walikuwa wanakupenda, ukisema nina shida, hata hujasema shida gani, kashakutumia 10,000, kashakutumia 20,000. Hata hujamfanyia chochote kibaya, ghafla hataki kupokea simu yako, hataki kusikia habari zako. Unajaribu kuchunguza, unatafuta, unakuta hamna kibaya cha kufanyia, kakaa kimya. Kuna kamba za ukiwa. Watoto wanakukataa, ndugu anakukataa, mke anakukataa, mume anakukataa, majirani anakukataa. Umesikia baadhi ya watu mpaka anakufa ndani, watu hawajui, mpaka anakufa ndani. Ni mkiwa, yuko peke yake, akiingia ndani kwake anasikiliza redio, anaondoka. Yeye anaona nomo, sio nomo. Kuna ujirani mwema na unawasalimia watu vizuri asubuhi, habari yako, wanakuitia kwa namba nzuri, wanakuangalia. Zinaitwa kamba za ukiwa. Na wako watu wa namna hiyo ambao wanajikuta hawana marafiki, hawana watu wa karibu na wao hata kuambia siri zao. Wanatamani kuwapata hata namna ya kueleza siri zao, hisia zao, jinsi wanavyojisikia, lakini hawapo, kwa sababu kuna kamba ya ukiwa, kuna kamba ya utupu, kuna kamba ya umaskini, kuna kamba ya ufukara, kuna kamba ya utasa, kuna kamba ya ugumba, kuna kamba nyingi. Shetani kama anavyosema Hosea, ni kamba za kibinadamu, lakini pia ni kamba zingine za kiroho, ni kamba za kichawi, kamba za kishetani, kamba za kijamii. Na unakuta huyu mtu anaweza hata kukaa kwenye siti ya kwake, ameikatia tiketi na ameilipia, na akaja kuinuliwa akaenda kupewa siti nyingine kabisa ya ajabu. Jamani, si siti yangu sasa? Ndio, wewe siti yako ulipewa hii namba 3, lakini namba 3 ilikuwa ya mtu, wewe unakuwa namba 23. Unamweka kwenye manyuma peke yake, basi linampiga. Anawaza nini kinachonitokea, lakini inatokea. Anakaa ndani analia. Usisikie hata kwamba tuna roho ya kukataliwa. Sio roho ya kukataliwa, kamba za ukiwa, kamba za utupu. Ukiwa na kazi nzuri itapotea tu, utafanyiwa kila mizengwe mpaka ipotee, ili ubaki wewe empty empty. Ulianza kununua baiskeli ka pikipiki, nacho itabidi ukauze. Ulinunua kiwanja nacho itabidi utauza. Unarudi mle unabaki mwenyewe mwenyewe, unapata hela ya kula tu. Nataka niwaambie wapendwa, muda usingetosha kuwasomea maandiko ya aina mbalimbali za kamba ambazo zinatajwa kwenye vitabu mbalimbali vya Biblia ambazo zimefunga maisha ya watu. Kama hatusogei mbele, kama furaha haiji kwenye maisha, ziko kamba za huzuni. Watu wamefunga za kiukoo, ukoo mzima ni watu wasiokuwa na furaha. Yaani wao kufurahi kwao labda itokee pengine mchekeshaji anachekesha kwenye redio au anachekesha kwenye TV, lakini wenyewe wamekaa tu hivi nyumbani wanafurahiana. Yaani mdogo mtu anafurahia dada yake, dada mtu anafurahia, yaani wao wenyewe wanafurahiana, hamna. Kila wakati wanagonga, wewe nini bwana, wewe umenikanyaga. Wewe bwana wewe. Hizo ni kamba. Mpaka unakuta wazazi wanafikiria hawa wasilale chumba kimoja, hawa wahamishwe. Kwa nini wakati ndugu wao? Ziko kamba. Sasa jinsi gani tunatoka? Namna ya kuzikata kamba zinazotufunga kwa ubaya au zinazofunga zisizofaa. Namna gani tunazikata? Jambo la kwanza, gundua kama zipo. Wewe unafanya tathmini juu ya maisha yako, tathmini juu ya biashara zako, kazi zako, huduma yako. Fanya tathmini mara kwa mara kwamba natoka wapi naenda wapi, je, napiga hatua au kuna shetani anajaribu kunivuta?
Unapotaka kupanga maendeleo, kwa mfano unapanga mambo ya mafanikio na maendeleo, unakuta vita inatokea. Yaani kwa mfano unaamua kutafuta mtaji ili ufanye biashara nzuri, unataka kuuza kiwanja chako, unataka kuuza pengine kitu chako cha thamani ili upate mtaji, unashangaa hakiuziki kabisa. Yaani unahangaika we, kinasubiri siku unapata shida ambayo itakula hiyo hela yote ndio kinauzika. Lakini kwenye biashara haitaki. Ukitokea msiba ukikiuza kinauzika, alafu hela yote inaishia kwenye msiba. Lakini unataka ukiuze upate milioni 3, milioni 5 kwenye biashara hakiuziki. Lakini kuna mgonjwa hospitali, ukitangaza tu mteja akashatokea. Kwa sababu ile hela yote itaenda hospitali. Cha kwanza gundua, ninapotaka kufanya maendeleo, ninapotaka kufanya vitu fulani, nini kinajitokeza? Nini kinatokea? Ushindani wa namna gani? Upinzani wa namna gani? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, chukua hatua. Na hatua za kuchukua zinakuwa ni hatua mbili. Hatua ya kwanza, kama kunahitajika toba ya kuanzia ukoo, familia mpaka kwako, fanya toba kama Daniel. Wale watu walishikiliwa kule Babeli, sio kwamba muda wao ulikuwa kutoka hujafika, lakini kwa unahitajika toba ya zile kamba kukatika. Kwa hiyo hatua ya kwanza unaifanya kwa upande wa kiroho ambayo inahusiana na toba, na unaweza ukapiga hatua ukawa hata na sadaka yako maalum. Hatua ya pili unaifanya, unachukua hatua za makusudi kabisa za maombi na za kivitendo na mifano iliyo hai. Unasema kabisa, hii kamba nimeshaigundua ni ya huzuni na ikata kwa jina la Yesu. Hii kamba nimeshaigundua ni ya umasikini na ikata. Yaani unachukua hatua na unaanza kujiungamanisha na watu wanaowaza maendeleo. Unaanza kujiungamanisha na unaenda kutembelea na unakwenda kuuliza maswali watu ambao wanafanya biashara. Unapita darajani unaangalia, unapita Kariakoo unaangalia, unapita watu wana jinsi wanaofanya, kwamba mbona huyu ana mwili kama wangu na ana duka kubwa, mimi sina. Na nia hiyo ninayo, kwa nini nashindwa? Sasa unachukua hatua za makusudi. Katika kitabu kile cha Isaya sura ile Isaya 22 mstari wa 22. Bwana asifiwe. Isaya 22:22. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake. Yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Anasema wewe funguo unazo za kukata ile kamba, za kufungua kile kifungo, ya kuvunja ile nira, ameiweka mabegani mwako. Yesu anasema, tazama nimekupa ufunguo wa ufalme. Haya mambo yapo kwenye uwezo wetu watu tuliookoka. Sio kwenda kwa waganga na wachawi watufungue. Tunaweza sisi wenyewe kuanza kuchukua hatua za kufungua. Na katika hatua za kufungua, kama nilivyokuambia, unaamua kuchukua hatua ya maombi, lakini maombi yasiyo bure, lazima yaambatane na kufunga. Lazima ufunge katika kuzikata hizi kamba mbalimbali. Lazima ufunge. Na sio siku moja, sio siku mbili. Jipangie mwenyewe, ikiwezekana wiki nzima. Upo kwenye maombi ya kukata hizo kamba wiki nzima. Ukishindwa kabisa siku tatu. Sio tunaomba leo tunaishia hapa. Unachukua funga siku tatu asubuhi mpaka jioni, unazishughulikia hizo kamba ambazo umezigundua. Wale wenye nguvu wanachukua siku 4, wenye nguvu zaidi siku 5, wenye nguvu zaidi 6 mpaka siku 7. Unashughulikia kamba usiku na mchana, na Mungu akikuwezesha maombi yako yawe ni ya usiku wa manane, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, umemaliza lala. Katika Isaya sura ile ya 58, Isaya 58 mstari wa 6 anasema hivi: je, saumu niliyochagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba wavunje kila nira. Anasema funga niliyoichagua ni hii, funga ya kuzikata nira, funga ya kuzikata kamba, funga ya kuzikata. Sio watu wanafunga hivi hivi Kiholela anafunga kidini kwamba nitafunga mara moja kwa wiki, nitafunga mara mbili kwa mwezi. Usifunge kidini, maanisha kuharibu hizo kamba. Neno saumu maana yake ni kufunga. Anasema mfungo niliochagua ni wa huu, kuzilegeza kamba zilizowafunga watu, zilizofunga ukoo, zilizofunga familia. Tunazilegeza sisi. Na usizilegeze tu, ikiwezekana zikate. Unajua wakati Paulo mtume wanasafiri kutoka kule Uyahudi kuelekea Italy, Biblia inasema walianza kupata matatizo njiani. Walipopata matatizo, ile merikebu ilipokuwa inasumbuliwa, walilazimika kuifunga kamba. Walipoifunga kamba, Paulo mtume akagundua kwamba hii ikiendelea kufungwa, baadhi ya wafungwa watarukia kwenye maji na baadhi ya askari watarukia kwenye maji, kwa hiyo watapoteza maisha. Akawashauri wale maaskari, kateni kamba za merikebu. Mwambie jirani yako, kata kamba za merikebu. Kata kamba ambazo zinaweza kusababisha uhai wako kuwa hatarini. Kata kamba ambazo zinasababisha maisha yasiende mbele. Paulo ndio aliyeshauri, kwa sababu aliona zisipokatwa uhai uko hatarini. Soma vizuri Matendo ya Mitume ukaone. Angalia tu kwa faida yako sura ya 27 mstari wa 32. Kwa faida yako sura ya 27 Matendo ya Mitume mstari wa 32. Na baharia walipotaka kukimbia na kuiacha merikebu, wakashusha mashua baharini, kana kwamba wanataka kuiacha merikebu kutupa nanga za omo. Paulo akawaambia akida wa askari, sikiliza, labda kwa tuanze uelewe kwamba ziko kamba lazima zikatike. Nasema ziko kamba lazima zikatike. Tuanze mstari wa tusome kwanza mstari wa 30 hapo. Na baharia au mabaharia walipotaka kukimbia na kuiacha merikebu, wakishusha mashua baharini, kana kwamba wanataka kutupa nanga za omo, wanataka kuleta ujanja ujanja, kama vile wanataka kufanya kitu fulani kitakachowasaidia wote. Paulo akawaambia akida wa askari, hawa wasipokaa ndani ya merikebu hamtaweza kuokoka. Paulo sasa anatoa ushauri wa nini kifanyike watu maisha yaendelee. Wale waongoza meli ndio wanataka kukimbia, umeelewa? Na njia pekee ya kwamba watapona wabaki pale. Kwa hiyo Paulo akamshauri askari, kuna kitu napaswa kufanya hapa ili hawa wasikimbie, na kitu chenyewe ni kuzikata kamba. Ukija kwenye mstari wa 32, Biblia inasema baada ya kumshauri, Biblia inasema mstari wa 32, basi askari wakazikata kamba za mashua wakaiacha ifanye nini? Sema amina. Sema amina. Wakajua hawa wanataka kutuacha tufie kwenye hizi kamba. Dawa ya kwamba tusife lazima zikatwe. Mwambie jirani yako usife kwenye hizo kamba kwa jina la Yesu. Usife kwenye hayo magonjwa kwa jina la Yesu. Maandiko yana maana, hayaji bure. Kuna vitu lazima tuvikate kabisa, ndio usalama wetu. Katilia mbali kamba za dhambi, katilia mbali kamba za uongo, katilia mbali kamba za uovu, katilia mbali kama kuna watu waliowahi kukutamkia kwamba hautafanikiwa, yakatilie mbali makamba ya maneno yao. Na usidharau maneno, yanakaa hata kama miaka 1000 yanakaa. Wakati Yoshua ameitamalaki Yeriko katika sura ya 6, Yeriko ilipodondoka, Yoshua akaiambia Yeriko hivi, atakayejenga hii Yeriko atafiwa na mwanae wa kwanza, na atakapomaliza kujenga atafiwa na mwanae wa mwisho, wa kwanza wa kiume na wa mwisho wa kiume. Ilipita miaka zaidi ya 200 300. Akaja mfalme mmoja hajui historia, akasema ni vizuri tujenge mji wetu. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza sura ya 16, kisoma ile sura vizuri mpaka mstari wa 34, akasema tujenge mji wetu.
Hajui kwamba kuna maneno yalitamkwa na Yoshua. Alipoanza kuweka msingi, mtoto wake wa kwanza wa kiume akafa. Alipomaliza kujenga Yeriko, mtoto wake wa mzwana wa kiume akafa. Akaanza kuuliza, hivi ni kitu gani kinatokea? Watu wenye kumbukumbu wasome historia wakamwambia hivi, haya maneno yalitamkwa na Yoshua mwana wa Nuni kwamba atakayejenga tena Yeriko atafiwa na mtoto wake wa kwanza, atakayeinua Yeriko atafiwa na mtoto wake wa mwisho. Wangapi wamekutamkia maneno, hautafanikiwa, hautaolewa, alafu unachukulia mchezo. Hizo ni kamba, lazima uzikate. Ndio maana Mungu akumruhusu Balaamu awatamkie maneno mabaya wa Israeli, kwa sababu hiyo akitamka atakaa. Leo utazikata kamba kwa jina la Yesu. Nasema utazikata kwa jina la Yesu. Kwa nini pale ulipo usiinuke na uanze kuchukua hatua wewe mwenyewe na kuanza kusema nakata kamba za aina fulani, nakata kamba za aina fulani. Wewe mwenyewe anza kukumbuka mwenyewe aina gani ya kamba ambazo unafikiri kwamba zinastahili kukatwa. Tutakuwa na dakika 5 ya kuzikata na kuziharibu na kuziangusha na kuhakikisha kwamba hazikai kwenye maisha yetu. Je, kuna kamba ya mateso? Je, kuna kamba ya umaskini? Je, kuna kamba ya kukataliwa? Je, kuna kamba ya ufukara? Je, kuna kamba ya huzuni? Je, kuna kamba ya ukiwa? Anza kukata kwa jina la Yesu. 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 Tuna dakika 5 za kukata, usiwe na haraka, lakini zitamkie moja baada ya zingine. Zitamkie moja baada ya zingine. Kwa nini hatusongi mbele? Kwa nini hatusogei? Kwa nini hatuendi? Kwa nini magonjwa hayaishi? Lazima tuyakate kwa jina la Yesu. Lazima tukate kwa jina la Yesu. Lazima tukate kwa jina la Yesu. Lazima tukate kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu alikutamkia, kama kuna mtu alikutamkia, lazima tukate, lazima tukate, lazima tukate, lazima tukate, lazima tukate, lazima tukate. Nazikata kwa jina la Yesu, nazikata kwa jina la Yesu. Aina yote ya makamba ya familia, aina yote ya makamba ya ukoo, makamba ya kichawi, makamba ya uganga, kwa jina la Yesu. Ndani ya kanisa tunakata makamba ya magonjwa kwa jina la Yesu. Ndani ya kanisa tunakata, ndani ya ushirika tunakata, ndani ya kanisa tunakata, ndani ya ushirika tunakata. Haya, kata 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 kata. Shetani hataki upige hatua, mapepo hataki upige hatua, majini hataki upige hatua, kuzimu hataki upige hatua. Haya, kata kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu. Unapopanga mafanikio, unapopanga maendeleo, unapopanga mikakati mbalimbali, shetani anakurudisha nyuma. Kata kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu. Kata kamba za ukiwa, kata kamba za utupu, kata kamba za kukataliwa, kata kamba za mateso, kata kamba za mauti, kata kamba za mauti, kata kamba za maumivu. Sikate kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu. Haya, kata, haya, kata, haya, kata. Tunazikata kwa wazee wetu wa kanisa, tunazikata kwa watendakazi, tunazikata kwa washirika, tunakata kwa jina la Yesu. Roho ya bahati mbaya tunaikata, roho ya kukataliwa tunaikata. Haya, kata, haya, kata kwa jina la Yesu. Haya, kata kwa jina la Yesu. Hautabaki pale pale, hautabaki pale pale. Haya, kata, kata, kata kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu, kata. Unajenga marafiki wanapotea, unajenga mahusiano yanapotea, kwa jina la Yesu kata, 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 kwa jina la Yesu kata. Maumivu katika mwili kata, maumivu katika miguu kata, maumivu katika kifua kata, maumivu katika kichwa kata, maumivu katika mgongo kata, kinga kata, kata, kata kwa jina la Yesu, kata, kata kwa jina la Yesu, kata, kata kwa jina la Yesu, kata, kata kwa jina la Yesu. Haya, kata, haya, kata, haya, kata, haya, kata. Mateso yatokayo kuzimu, mateso yatokayo kuzimu ambayo yanakushukia juu yako, yanakuja juu yako kwa jina la Yesu yakate, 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 kwa jina la Yesu yakate. Aina zote za kamba, aina zote za kamba, kamba za mauti katika, kamba za magonjwa katika, kamba za ufukara katika, kamba za umasikini katika, katika kwa jina la Yesu, kamba za kutokukua, kamba za kutokuongezeka katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu. Ninakukata, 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 ninakukata. Haya, kata, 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 kata kwa Jina la Yesu kata, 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 kwa jina la Yesu kata. Marafiki zako wanarudi, jamaa zako wanarudi, katilia mbali, katilia mbali, katilia mbali kamba za chuki katika familia, kamba za chuki katika familia. Haya sasa kata, kamba za kichawi kata, kamba za kichawi kata, kamba za kichawi kata, kamba za uganga kata, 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 kwa jina la Yesu zikate, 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 kwa jina la Yesu kata, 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 kwa jina la Yesu kata. Imebaki dakika moja, kata, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kamba zilizokimbilia tumboni, kamba zilizokimbilia kiunoni, kamba za utasa kata, kamba za ugumba kata, kwa jina la Yesu kata, kwa jina la Yesu kata, kamba za mauti kata, kamba za ajali kata, kamba za kifo kata, nakata kamba za mauti kwa marafiki zangu, kwa marafiki zangu, nakata kwa jina la Yesu, nakata kwa jina la Yesu, nakata kwa jina la Yesu. Naanza kwa Musa, nakata kwa jina la Yesu, nakata kwa jina la Yesu. Kata, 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 kata kamba za ulevi, kata kamba ya dhambi, kata kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu, kata kwa jina la Yesu. Kama kuna kamba yote ya dhambi ambayo imekushika, ambayo imekushika, hiyo dhambi imekushika, hiyo dhambi imekushika, ikate hiyo kamba, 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 ikate hiyo kamba. Aina zote za kamba za tamaa mbaya, aina zote za kamba za tamaa mbaya, katilia mbali kwa jina la Yesu, katilia mbali kwa jina la Yesu, katilia mbali kwa jina la Yesu, katilia mbali kwa jina la Yesu. Kamba zote za giza, kamba zote za kuzimu, kamba zote za mapepo, kamba zote za majini, tunazikata, tunazikata, tunazikata. Kamba za ukiwa, kamba za huzuni, tunazikata, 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 tunazikata kwa jina la Yesu tumeomba. Zimekatika, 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 zimekatika. Tunazikata kwa upanga wa Roho, tunazikata kwa jina la Yesu, tunazikata kwa upanga wa Roho. Kila kamba ambayo imekufunga tunaikata kwa jina la Yesu. Kamba za upweke tunazikata, kamba za huzuni tunazikata, kamba za umasikini tunazikata, kamba za utasa tunazikata, kamba za ufukara tunazikata, kamba ya dhambi tunaikata, kamba ya ushirikina tunaikata, kamba za magonjwa tunazikata, aina zote za kamba za kuzimu tunazikata, magonjwa katika ukoo tunayakata, tunayakata kwa jina la Yesu, tunayakata kwa jina la Yesu, tunayakata kwa jina la Yesu. Pale ambapo umeshikiliwa tunakata, tunakata. Mungu asante kwa sababu zimekatika. Roho asante kwa sababu zimekatika. Mungu asante kwa sababu zimekatika. Kamba za mauti zimekatika, kamba za magonjwa zimekatika, kamba za mateso zimekatika, kamba za upofu zimekatika, kamba za uziwi zimekatika, kamba za upweke zimekatika, kamba za utupu zimekatika. Ninakufunga kamba za kibinadamu, kamba za upendo, kamba za ushirika, kamba za mafanikio, kamba za maendeleo, kamba za upenyo, kamba za fedha. Ninakufunga kamba za upako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hautabaki pale ulipobaki, hautakaa pale ulipokaa. Utapiga hatua, utapiga hatua, utapiga hatua, utapiga hatua, utapiga hatua, utapiga hatua katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema amina. Naamini zimekatika, nasema zimekatika,